22155. Na kwa sasa tuende moja kwa moja katika taarifa ya ndondi. Kikosi kile cha Hit Squad kutoka hapa nchini Kenya kitakuwa kinaelekea kule Eindhoven, Uholanzi. Watakuwa wanakwenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa, huku kocha Benjamin Musa akisema watatumia mashindano yale kujiandaa kwa Olimpiki. Itakuwa kama kujinoa kwa wanandondi wao wa Olimpiki. Kumbuka kina Nick Okoth watakuwa kule, Christina Ongare na wengineo ambao wamepata tiketi za kufuzu kwenye Olimpiki. Jeff Mogire ameandaa mazungumzo na kocha huyo pamoja na kosi zima la Hit Squad.
Timu ya taifa ya ndondi ilielekea pale Kongo na ikacheza kama wao, yaani wakashiriki mashindano na wakashinda, baadhi walishindwa, lakini ni maandalizi tu ya timu ya kitaifa inapoelekea Tokyo, Japan kwa mashindano ya Olimpiki haswa ndondi. Sasa hivi timu hii inajiandaa kwa kuelekea katika taifa la Poland ilikojiandaa kabisa kikamilifu kushiriki na kuwakilisha taifa la Kenya kikamilifu. Nasema na coach hapa atuelezee kulikoni. Coach, mulienda DRC Congo mkamaliza, kisha baadaye mrejea nchini, mnaendeleaje?
Tulirudi, tunashukuru Mwenyezi Mungu alitupeleka na tukaweza kurudi salama, especially wakati huu mgumu wa COVID. Tulicheza mashindano yale baada ya kuwa nje kwa mwaka mzima. Tukaweza kuanalyze michezo, manake jambo ambalo lilikuwa la muhimu sana kwetu sisi ilikuwa ni kuangalia performance, manake ilikuwa tumekaa nje muda mrefu sana, so tulikuwa tunataka kuona tumefikia wapi katika, manake tumeleta mambo mengi tofauti katika mazoezi yetu, tukiprepare ultimately for mashindano ya Olimpiki. So baada ya hapo tumerudi, tumekuta serikali imeweka suspension kidogo ya michezo, na sasa tumekuwa tunapumzika, lakini tunazungumza na viongozi tofauti ili waweze kuturuhusu tuanze tena mazoezi. Kwa maana yake kuna mashindano ya Eindhoven Cup ambayo itakuwa kule Holland kuanzia tarehe 18 mwezi ujao hadi 26. So mashindano hayo pia ni muhimu sana, manake tutakuwa tunazidi kujipima nguvu na kunoa makali kwa wale mabondia ambao wamefuzu kwenda kwa mashindano ya Olimpiki.
Coach, kufungwa kwa taifa, serikali imefunga taifa, imesema kwamba hakuna michezo, kila mtu yupo nyumbani. Baadhi ya timu ambazo zinanufaika na kufungwa huku ni timu kama Malkia Strikers ambao tayari wako kambini, manake iliwakuta pale. Nyinyi inawaathiri vipi kama wachezaji wa ndondi nchini?
Hatujaweza kurudi kwa wakati huu, ilikuwa nafaa tumeanza mazoezi tena baada ya kupumzika kwa wiki moja, lakini sasa tunangojea ushauri kutoka kwa kambi, wadau wote ambao wanahusika na timu yetu ambao wamefuzu kwenda Olimpiki, na wakati wowote kuanzia kuelekea mwisho wa wiki hii tunaweza kuingia kambini tuweze kuanza kufanya residential training ambao pia tutaendelea nayo mpaka kufikia mashindano hayo ya Eindhoven Cup ambayo itakuwa kule Holland. So nafikiri mambo yanakwenda vizuri, tunazungumza na wote ambao wana viongozi wote, na hivi karibuni tutaanza mazoezi tena, na niko na uhakika kwamba tutaweza kuwa na muda wa kutosha kufanya mazoezi kwa mashindano hayo ya Eindhoven Cup.
Coach, zimesalia siku 100, takriban siku 100 hivi tuelekee Tokyo, Japan. Wachezaji wako katika yale maandalizi yako, kuna maandalizi ya viungo vya mwili na kutayarisha mwili kuwa tayari kwa mashindano kama haya, haswa inapofika ni mashindano ambayo ni ya kasi sana kama haya. Mmejiandaa vipi wachezaji, viungo vyao vikoje kulingana na ile ripoti ambayo mnapewa na kocha wa viungo?
Mpaka sasa nafikiri tuko vizuri. Tunazungumza na Coach Kim, kabla tujaanza mazoezi tena tutakaa chini, tutampatia ripoti yetu kutokana na mashindano yale ambayo yalikuwa kule Kongo, alafu tutatengeneza program kwa pamoja ya kwenda mbele. Lakini kutokana na mashindano tuliyokuwa nayo tunaona kwamba hizo program ni nzuri na muhimu sana. Ina maana kwamba mashindano yaliyopita tumekuwa tunacheza tuko 100% tayari. Kwa sasa upande wa misuli tuko na strength and conditioning coach, Coach Kim kutoka kwa Olympic Committee.
Tuko na physiotherapist anaangalia mambo yao yote kuhakikisha misuli ziko sawa sawa, hakuna maumivu ya hapa na pale ya misuli. Tuko na psychologist anazungumza na wachezaji. So sisi tunakuja tu kujazia mambo ya technical na tactical aspect ya mchezo wetu, na hiyo combination yote tunaona kwamba itatupatia results mzuri ambao Wakenya wanatarajia.
Naam, asante sana Jeff Mugire kwa kazi ile, na akitoa kauli yake Benjamin Musa akisema kwamba